Mapenzi mabaya, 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 mabaya.
Oh, Madam Mamo.
Niambie.
Ah, safi ndo nimewasili kuja kuangalia kazi mpya.
Fresh kazi umeiona hiyo hapa na kazi kali yani imenyooka.
Naona mali mpya ile anakaa sana nyuma nyuma. Tatizo nini? Sogea.
Hebu sogea hivi muangalie.
Ah.
Umeona kazi hiyo?
Yeah.
Kazi imeenda shule, niambie umejipangaje?
Kwa hiyo kichombo kenyewe kinaonekana kuku bado wa shamba. Nikupatie kwanza 20,000 nikaangalia katika bedi ananifurahisha kiasi gani.
Yaani mshikaji unasema 20,000 kama vile upo Kimboka au upo uwanja wa fisi mwanangu. Yaani hapo angalau hata ungefanya 40 ingekuwa fresh. Mtoto bado huyo, afu mtoto kanyooka hivi.
Yeah, bado unamhudumia ila tatizo kubwa anaweza nikaenda naye katika bedi madam asinifurahishe. Afu unajua kama unavyojua mimi ni mteja wako kutoka muda mrefu. Kuhusu pesa sio shida zangu sana. Sio yani sio ni hasara kuja kuacha 100,000 kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa leo naomba nikupe kwanza 20,000, zeni tutaangalia wiki ijayo.
Sema fresh kwa sababu mtu wangu nini hapa fresh, haina shida. Haya, umeona eh? Mteja ameshalipia. Naomba ukafanye kazi inayotakiwa, sawa? Acha unyonge unyonge, kachangamke.
Namwambie kuhusu pesa sio shida zangu, na hela nyingi kupita hiyo.
Oya, kafanye kazi kama inavyotakiwa. Nataka ukafanye kazi, sawa? Nipate majibu mazuri mjini hapa. Si unaona mambo yenyewe ndo kama haya. Sasa kajichanganye, afu mteja hajalalamike. Utakiona.
Shemeji, naomba nisikilize.
Nikusikilize mara ngapi? Nikwambie nini ili uelewe? Umeshapata unachokitaka, umepata mimba, umepata furaha yako. Unataka nifanye nini?
Naomba nisikize, naelewa hali unayoipitia. Naomba nisikize tafadhali, kila kitu tutakiweka sawa. Wewe hauna makosa katika hili, makosa ni ya kwangu. Naomba tukae chini tuzungumze, tutafute namna ya kusuluhisha hili tatizo. Sasa usiponisikiliza, unafikiri tutapataje suluhisho hili tatizo?
Naomba niache nikafikirie nitamjibu nini kaka yangu. Niache nikafikirie familia yangu nitaiambia nini. Mimi nitatazama wapi mwangaliaji?
Kumbuka huyo kakaako ni mume wangu mimi.
Wanawake nyie ni viumbe wa ajabu sana. Unajali furaha yako wewe, haujali kuhusu watu wengine. Kumbuka wewe ni mpitaji. Yule atabaki kuwa kaka yangu na ni familia yangu, nimezaliwa naye tumbo mmoja.
Kuhusu hiki kitu kilichotokea, nitahakikisha nasawazisha kabisa. Hakuna lolote baya litakalotokea baina yako wewe na familia yako.
Nini ambacho utafanya?
Haya sasa warembo wangu. Kama kawaida. Kule kule. Leo sitaki masiara kwenye kazi. Sitaki kabisa, yani sitaki. Naomba yani leo mambo yawe mazuri kuliko siku zote. Sisi tumeelewana?
Tumekuelewa, usijali.
Wewe naye vipi, mbona umpoza poza vipi?
Usijali, atakaa sawa, yuko poa tu mbona.
Msikubali kukopwa huko. Sio narudi hapa mtu, oh nimekopwa, si umefanyaje kukopwa huko Black na mashirika ya mikopo. Sio hapa. Sisi tumeelewana?
Sawa madam, tumekuelewa.
Haya sawa.
Yeah.
Afande kuregezea kamba afande. Iya. Iya. Na una mganga Chimbunga mwene. We, kula kikusu mimi nimetoka mbali. We, hapana chezea. Sema shida yako mama.
Mganga, mimi nimekuja. Shida yangu nataka niongwe kuanzia milioni, maana mabwana nilikuwa nayo nanipa 200,000, 100,000. Mimi nataka milioni 2, mganga nisaidie.
Usijali hapa ni mganga Chimbunga, kila kitu kitaenda sawa. Kila kitu yani hapa matatizo yameisha kabisa. Ani teke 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 ani ani teke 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 ani teke teke ani ani ani. We, hapa umefika matatizo, mwisho matatizo kabisa. Hapa kila dawa ipo. We, mitano tena. Mitano nyingine. Hapa tiba utapata mama. Kuna dawa hii hapa hii. Dawa ya kupaka hii. Ya kupaka. Utakuona paka mara tatu usiku, muda wa siku tatu.
Sawa. 3. Sawa.
Kwa bibi.
Sawa.
Wapi?
Mimi napata mara 3.
We, usimalizie we, kuna mashaka. We, pia kuna masharti.
Sawa. Ndio.
Masharti nataka Ikulu pale uende kuoga maji saa 7 mchana.
Masharti gani?
Ba.
Sio sharti gumu mganga, naomba nisaidie.
Usijali, mimi ndo mambo yangu hayo. Umeona? Mambo yangu hayo, yani maana hiyo nini? Maana ile namba hiyo.
Nimeiona.
Ukimaliza mchezo hapa, wezesha hapa nenda nikafanye kazi yako. Lakini kupaka utapaka mwenyewe. Au unataka nikupake mimi?
Hapana, hii naweza
Wewe nilikuwa nisubiria tu upake mwenyewe. Saa ngapi?
Usiku.
Usiku. Mara tatu. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Kila kitu kinakuwa sawa kabisa yani. Usijali. Hapa ndo mganga Chimbunga umefika. Yani matatizo kwisha kabisa, watakuona kwa mamilioni 2 huko, mamilioni ngapi, mabosi wote utawateka. Upo?
Sawa, sawa.
Upo hapo? Ya. Awe, awe, awe. Na ndo mganga Chimbunga mwene. Yeah. Wivu. Wivu mama, wivu. Wivu. Wivu mama, wivu. Ay, mapenzi si lolote mama. Aliye nangu moyo. Iya. Chimbunga mwene. Asante sana. Karibu tena mama.
Nashukuru mganga.
Usikosea masharti.
Sawa.
Ukakosea. We, aye nuko nikuone. We. Jamani, nyama kama hizi za kuoga kwa 300,000.
Nisikilize Neema, nikwambie. Tena nisikilize kwa umakini sana. Hii mimba utaitoa, na maamuzi ambayo nitayachukua mimi, sitaki uniambie neno lolote.
Steve, hii mimba haitoki. Nishasema hii mimba siitoi. Mimba umebeba wewe, nimebeba mimi.
Utake usitake, hii mimba utaitoa.
Huyu mtoto ni wako, na kama wewe ni baba huyu mtoto, hautotoka hapa na hii mimba sitoitoa. Mimi nakupenda kweli, kwa nini unielewi?
Utawezaje kunipenda mimi hali ya kuwa upo kwenye ndoa tena na kaka yangu? Hivi inakuja akilini kweli?
Mimi sio malaya Steve. Kakako ameshindwa kunitimizia haja zangu miaka yote, ukitegemea nini? Laiti kama wewe ndio ungevaa uhusika wangu, ungefanya nini Steve?
Kwa nini iwe kwangu? Hauoni kwamba huyu ni kaka yangu? Umeshapata unachokitaka sasa. Niache na mimi, sina ratiba ya kulea mtoto. Naomba unisikilize. Hiyo mimba utaitoa.
Hii mimba siitoi na wewe hautaenda popote.
Unasemaje wewe?
Sitoi mimba.
Nani anaweza kulicheza sagarumba? Nani anaweza kulicheza sagarumba? Mafutata, mafutata, mafutata. Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika. Afande kuregezea kamba. Afande kuregezea kamba, afande. Karibu, karibu mama.
Asante. Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Safari hii shida yangu ninaomba, maana pale nyumbani naomba hii shida yangu iwe siri kidogo. Maana ni pale nyumbani ni biashara yangu najihusisha na wadada, nauza wadada.
Unawauza wadada?
Kwa hiyo mganga, mimi nilikuwa naomba unisaidie.
Maana na wasiwasi hawa madada wasije wakafanyaje wakanikimbia. Kwa nilikuwa naomba unifanyie dawa ya kuwafunika au ya kuwatuliza watulie.
Utaletea nsala hapa.
Hapana, hapana, hivi msala eh.
Sawa, usijali kwa wewe mteja wangu, nitakupa dawa. Utawamiliki na lote utakalowaambia wakupinge kabisa. Sailona sangalama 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 sailona. We zombi, utawaua. Yo yo, we. Mimi ndo Chibunga bwana. Nakupa dawa. Nakupa dawa hapa. Nakufungia dawa, karatasi kwa wapi? Kupa dawa hapa. Iya. Chimunga mwene, nangu Chimunga mwene. Hapa ali unji nangu ndo G. We, Chibunga G. Usisahau kunifollow TikTok. Kimbunga G. We. Dawa hii mama. Hii dawa weke kwenye chakula asubuhi na jioni.
Sawa. Sawa.
Watakutia usikosee.
Sawa mganga, mimi nakuaminia.
Haya sawa. We, dawa za chimbunga zina nzaa.
Sawa.
Umeona? Ukiwapa dawa kesho kutwa hiyo pia uje nao.
Sawa.
Utaweza kuja nao kirahisi.
Hawana shida wale.
Haya, waambie tuende kwa babu mkapate chanjo. Unaona? Walegeze legeze wale. Si unawamudu?
Sawa mganga.
Haya, sawa. Unaweza ukaenda.
Haya.
Iya, iya. Emba muli nani? Iya, ya, ya.
Nimeshaongea na HR pale. Nafikiri tarehe 1 unaanza kazi rasmi.
Niseme bwana kakaangu asante sana.
Sasa nakuambia ili jambo sitaki mtoto ajue kama mimi tuna undugu. Umeelewa?
Sawa.
Kwa sababu hata nilivyoambia sikusema kwamba ni ndugu yangu. Unajua masuala ya ofisini wakijua kama tuna undugu itaonekana kuna vitu mimi nakufeva.
Kweli.
Kwa hiyo wewe jisikie huru tukae kipindi kifupi tutakachokaa hapa. Sawa. Shemeji yako yupo, dada wa kazi yupo. Sawa?
Bwana kakaangu bwana, mimi niseme asante kwanza kwa kunikaribisha.
Ndio.
Nashukuru sana, lakini kikubwa zaidi nimefurahi sana kwa hiyo taarifa kwamba tarehe 1 naanza kazi rasmi.
Steve, hauna haja ya kuwa na mawazo. Huu ni wakati wetu sasa wa kufurahi. Unajua nini? Joto lako linichanganya sana. Yaani nahisi kama katika hii dunia tupo wawili tu. Yaani nimetokea kuzama kabisa. Angalia. Mtoto wetu anacheza, anafurahi kuona babake na mamake tupo pamoja.
Mabaya, ona mapenzi mabaya,